Waziri walioapishwa ni pamoja na Profesa Jumanne Abdalla Maghembe, waziri wa Maliasili na Utalii, Dr. Joyce Ndalichako, waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Dr. Philip Isidori Mpango, waziri wa Fedha na Mipango, huku mhandisi Gerson Lwenge ambaye katika serikali ya awamu iliyopita alikuwa naibu waziri wa Ujenzi, sasa amepanda kuwa waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mimi Jumanne Abdalla Maghembe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Gerson Hosea Lwenge naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wengine walioapishwa ni Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na Hamad Masauni Yusufu, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Katika hafla hiyo, mawaziri hao walielezea namna watakavyofanya kazi zao sambamba na kasi na kauli mbiu ya hapa kazi tu, hususa kwa kuzingatia kuwa wizara watakazoziongoza zimetajwa kuwa ni nyeti na za msingi kwa uchumi na maendeleo ya Tanzania.
Ambavyo katika sekta ya elimu nafikiri tunaweza tukavifanya ili tukaenda vizuri zaidi. Na mimi kwangu kitu kikubwa ni swala la ubora wa elimu. Hilo ndio kiu yangu kubwa, kuona Mtanzania anapata elimu, anapata maarifa ambayo anaweza yakatuvusha, yakatuletea maendeleo taifa letu.
Ni kazi kubwa sana ya kutimiza matarajio ya Tanzania, lakini pia kutimiza ile kasi ambayo ameanza nayo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na ile falsafa ya hapo kazi tu. Kwa hiyo niwahakikishie wa Tanzania kwamba tuko vizuri, tutamsaidia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Dr. Charles Kitwanga kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto zote zinazokabili wananchi katika kupitia wizara hii.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.